E bwana, vuguvugu la Rayvanny Vanny Boy kujitoa katika record label ya WCB linazidi kuwa kubwa sana. Yaani unajua hili vuguvugu lilikuwepo kuanzia zamani sana kwamba Rayvanny Vanny Boy bwana anataka kumfata Harmonize, anataka naye kujitoa katika record label ya WCB akajitegemee, awe na studio yake, awe na record label yake, awe na kila kitu chake kuliko kukaa under somebody, au sio? Kwa hiyo hilo vuguvugu likaonekanaga kuisha, lakini kwa sasa hivi, kwa hiki kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kwamba Rayvanny amekifanya na kimetrend mitandaoni, kwa kweli kinatuthibitishia kwamba huenda hilo vuguvugu likawa limerudi tena, na sasa hivi limerudi likiwa na ukweli ndani yake. Sasa iko hivi, jana bwana, bila kutoa taarifa yoyote, watu wakabaki wanashangaa ni nini ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny Vanny Boy na record label ya WCB, kwa sababu Rayvanny bwana alionekana kufanya tukio ambalo kila mmoja alibaki mdomo wazi. Alifuta posti zake zote ambazo alikuwa ameziposti kwa muda mrefu kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maanake alifuta picha zote, video zote, yani machapisho yote ambayo alikuwa ameyaweka pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Rayvanny Vanny Boy jana alionekana kuyafuta yote. Sasa swali likawa limeibuka baina ya mashabiki kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kwa Rayvanny Vanny Boy pamoja na record label ambayo yupo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba msanii kama msanii unabebwa na picha, au sio? Unapokuwa na picha maanake ni kwamba ndo kitu ambacho kinakutambulisha kwa mashabiki, ndo kitu ambacho kinakutambulisha kwa jamii ambayo imekuzunguka kwamba wewe ni nani, unafanya nini, kutokana na vitu ambavyo viko kwenye mitandao ya kijamii ambayo unatumia. Sasa Rayvanny Vanny Boy baada ya kufuta zile picha zote, swali likaja, je, ni nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu si kawaida kwa msanii kufuta picha zote, ijapokuwa wagi inatokea. Tuliona kwa wasanii wa nje kama vile Wizkid aliweza kufuta naye picha zake zote. Tukaja kuona pia kwa wasanii wengine kadha kadha wakubwa na wenyewe wagi niyo desturi ya kufuta picha, lakini sasa kwa Rayvanny Vanny Boy si kawaida. Unajua, kwa Mtanzania ambaye ni msanii mkubwa kama Rayvanny si kawaida. Yani sasa na kwamba Diamond akurupuke aje afute posti zake zote, lazima watu wengi watajiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea kwa Diamond, kwa sababu Instagram hainaga kusafishwa kwamba labda anafuta posti zote ili afanye kitu fulani, hainaga hiyo. Labda Instagram labda kusema eti imejaa, kwamba ni kama vile memory card imejaa, eti anataka afute posti zote alafu aanze kuposti upya, hainaga hizo. Instagram sio memory card, wala Instagram haina space kwamba bwana ni picha ngapi inatosha kabisa kuposti kwenye Instagram. Hapana, yani unaposti chochote kwa wakati wowote hata kama mara 100, au sio? Kwa hiyo baada ya Rayvanny Vanny Boy kuonekana kufuta, watu wengi wakaja na maswali, je, ndo kujitoa katika record label ya WCB kumetimia au ni nini ambacho kinaendelea? Wengi wanasema kwamba ni kiki, kwamba labda anataka kutoa wimbo. Wengine wanasema kwamba ukipita pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ana sasa hivi ana followers milioni 4.9. So watu wanasema kwamba maybe ameona mbona hiyo moja imeshindwa kufika afikishe milioni 5, mbona inachelewa chelewa hivyo? So ameamua kufuta ili hiyo moja iongezeke chapu, watu waanze kumfollow kwa sababu maybe watakuwa wanajua kwamba kuna kitu kipya kinataka kutokea, kuna jambo jipya ambalo linataka kutokea kwa Rayvanny. Kwa hiyo watu wataanza kumfollow, lakini wengi wanasema kwamba ni kiki tu, maybe anataka kutoa wimbo. So unajua tena pale WCB ndo mambo ya kiki yamejenga pale. Yaani Diamond mwenyewe anasema kwamba kiki zote kama unataka itoke lazima uhusishe na WCB. Yaani kama asipoifanya mtu wa WCB basi lazima uhitaji WCB ndo kiki yako itoke, la sivyo hiyo kiki itakuwepo kuwepo tu, lakini kuna wengine wanafanya kiki mpaka Kama ambayo alifanya Meja Kunta, ni kiki fulani hivi ambayo ni amazing. Kiki ya kujiua, si kitu cha kitoto, au sio? Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba ni kiki kwa sababu tumeshazoea record label ya WCB, mambo ya kiki ndo ishaga jenga pale, au sio? Hawezi akafanya kitu bila kufanya kiki, au sio? Kwa hiyo sasa hivi ndo hicho watu wanaongelea kwenye mitandao ya kijamii bwana, watu wamechanganyikiwa, wameshindwa kupata jibu ni lipi kinachoendelea kwa Rayvanny Vanny Boy. Lakini mimi nimejaribu kwenda mbali zaidi, nikaangalia pale kwenye bio yake, labda kuna kitu ambacho kitakuwa kimebadilika, lakini kila kitu nimekuta kiko sawa. Ni msanii, naona pale WCB ipo, kila kitu kipo. So angekuwa amefuta na hivyo basi ingekuwa moja kwa moja kwamba Rayvanny Vanny Boy akajiondoa katika record label ya WCB, lakini kwa sasa hivi bado kuna utambulisho wake pale kwamba yeye ni msanii wa WCB. Sasa hizo picha amezifuta kwa lengo gani? Hilo ndo swali kubwa ambalo watu wameshindwa kupata majibu. Watu wanashindwa kupata majibu, wanagalagala huku na kule, lakini wanarudi hawana majibu kwamba lengo la Rayvanny Vanny Boy kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, lengo lake ni nini? Watu wengi hawapati majibu, lakini ni kawaida, yani msanii kujitoa katika record label moja na kwenda kuanzisha maisha yake mapya ni kawaida. Unajua Rich Mavoko alitoka, ijapokuwa yeye katika kutoka kwake ndo hivyo, watu wengi wanasema kwamba design kama kapotea, au sio? So kama kapotea maana yake ni kwamba alibugi kutoka, au sio? Lakini Harmonize amejitoa na amejaribu kuendesha maisha yake, amekubali, na sasa hivi tunaona maendeleo ya Harmonize yanakuwa mkubwa sana, hata yanaweza kazidi kabisa kipindi yupo katika record label ya WCB. Tunaona analamba madili manono, kama vile amelamba dili la ubalozi wa Twist, amelamba dili la ubalozi wa CRDB. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mafanikio yanakuwa ni makubwa sana zaidi hata ya pale ambapo alikuwa katika record label ya WCB. Kwa hiyo kutoka kwa mtu maana yake kuna mawili, unaweza ukaenda kupotea kama vile Rich Mavoko ambavyo alipotea, hadi sasa hivi bado kapotea. Harmonize jana anasema kwamba kwa wewe ambaye unasema Rich Mavoko akapotea utashikwa na laana. Kalima Story akaja akaongeza neno kwa kusema kwamba Harmonize anataka kurudia makosa ambayo aliyafanya Diamond kumsaini Rich Mavoko katika record label yake, mtu ambaye ana kiburi, au sio? Ya, ana kiburi, ana dharau, ana nini. So Kalima Story anaamini hivyo kwamba Rich Mavoko ni mtu fulani wa kujisikia, wa kujiona, wa kujikubali. So alikuwa anamsihi Harmonize kwamba asifanye makosa kama ambayo aliyafanya Diamond kumsaini Rich Mavoko katika record label ya WCB. Sasa Harmonize yeye amejitoa na ametoka. Rayvanny naye kama akisema kwamba ajitoe, unahisi kwamba ataenda kutoka? Hebu dropisha comment yako hapo chini kwamba wewe unahisi kwamba Rayvanny Vanny Boy akijitoa katika record label ya WCB ataenda kuwin, asivi Rayvanny ana nguvu ya kwenda kupambana mwenyewe. Dropisha comment yako hapo chini na uweze kuongea chochote kitu ambacho unakiwaza kuhusiana na ili tukio ambalo Rayvanny Vanny Boy amelifanya, na watu wengi wanasema kwamba inawezekana ikawa ni dalili ya Rayvanny kujitoa katika record label ya WCB. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu. Basi utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.